Gabriel, ni mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania, na kwa sasa ofisi zetu za makao makuu ziko Dodoma katika jengo letu jipya mtaa wa Tambukareli, na naishi katika kata ya Hazina na mtendaji wetu wa kata anaitwa Tunu Dachi. Na leo hii nimekuja kuhuisha taarifa zangu za mpiga kura, na kwa kweli ni kiri wazi kwamba Tume yetu Huru ya Uchaguzi inafanya kazi kubwa sana kwa kuzingatia kwamba taarifa zetu sasa tunazihuisha kwa njia ya kisasa zaidi. Mambo makubwa matatu ambayo nimejifunza katika kufanya zoezi hili, moja ni kwamba kwa kweli zoezi limekuwa la kidijitali zaidi. Wamekuwa na vifaa bora sana, vile vifaa vya BVR, Biometric Voters Register, ambapo wanaweza wakafanya kazi kwa kutumia sasa mifumo ya betri pale ambapo umeme hakuna, na hata wana printer ambayo ina print kadi kwa kutumia pia betri. Haya ni mambo ambayo kwa kweli tunaona ni mambo mazuri. Lakini pia kwa kuwa mimi niko mhimili wa mahakama ambapo tunashajiisha sana masuala ya TEHAMA, nadhani pia nikiri kwamba Tume Huru ya Uchaguzi imeongeza zaidi kasi ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA, kwa sababu pamoja na mambo mengine sasa kumbe taarifa zako pia unaweza kuhuisha kwa kutumia njia ya mtandao. Ukaingia kwenye tovuti ya tume ukaboresha taarifa zako, unapokuja hapa kuhakiki inakuwa ni kazi ndogo zaidi. Sasa hili ni jambo kubwa kwa sababu itapunguza muda wa Tanzania kutumia muda mwingi sana kukaa katika foleni ya kuboresha tu taarifa. Lakini jambo lingine zuri sana ni kwamba sasa kwa awamu hii wanaangalia hata suala la wale wenye mahitaji maalum, kwamba pale ambapo mtu anakuja kuhuisha taarifa zake na taarifa za mahitaji maalum yanaingizwa, kwamba una mahitaji maalum ya aina gani, uoni hafifu, usikivu hafifu au ulemavu wa viungo na vitu kama hivyo, ambavyo tunadhani kwamba ni jambo zuri sana. Lakini pia nadhani nitoe wito kwa Watanzania kwamba ni jambo jema kuja kuhuisha taarifa zako, na hususan nikiingia kwa watumishi wenzangu wa mahakama kwamba tusipoteze haki yetu ya kupiga kura, kwa sababu pale ambapo hujahuisha taarifa zako pia unaweza ukakwama kutumia haki yako ya kikatiba ya kupiga kura pale ambapo umezidisha, umekuwa na miaka 18 zaidi. Lakini pia hata kwa Watanzania wengine ambao hawafanyi kazi mahakama, nadhani ni wito wangu kwamba ni jambo la maana tuunge jitihada hizi za serikali mkono, kwa sababu ndio namna ya kuongeza utawala bora katika nchi yetu. Zoezi hili linafanyika kwa muda mfupi sana. Mimi nimetumia dakika 5 na sekunde 6, kila kitu kilishakuwa tayari. Na nikiri wazi kwamba kwa kuwa mara ya kwanza nilijiandikisha nikiwa Dar es Salaam, eneo la Tabata. Sasa katika kuhamahama kule purukushani, kwa kweli kadi inakuwa hewani. Nimeuliza swali moja tu kuhusu majina yako mangapi. Baada ya kutoa majina matatu ndani ya dakika 5 na sekunde 6 tayari nimeshapata kadi yangu nzuri kabisa na sahihi ambayo ipo kama ambavyo taarifa zangu zilivyo. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania kwamba kwa kweli uzoefu ambao nimeuona hapa ni taarifa, ni shughuli nzuri na ni mchakato ambao hauchukui muda mrefu. Na vile vile wanasema hata kwenye simu zetu simu janja unaweza kuhuisha hizi taarifa, na wanasema hata kwenye ile simu ndogo bado unaweza ukahuisha taarifa zako hata kama sio simu janja. Kwa hiyo kwa kweli kipekee ni pongeze tume kwa kazi nzuri ambayo imefanya, na nitoe basi wito kwa watumishi wa mahakama kwamba pale ambapo tunahitajika kufanya shughuli ya kuhuisha taarifa zetu, nadhani ni jambo jema, halihusiani na itikadi yetu ya dini, chama, wala elimu wala lolote. Ni pale tu ambapo unakuwa Mtanzania una haki ya kuhuisha taarifa zako kwa ajili ya shughuli hiyo ya zoezi la kupiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu wa mwakani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bane Tabata Itega, Tabata Kisukuru nikahuishe taarifa zangu, lakini nitoe wito kwa wale ambao wamehamia pengine Jiji hili la Dodoma, kwamba kwa kweli popote ambapo ni karibu na unapoishi, sio karibu hata na ofisini kwako, sehemu ambayo ni rahisi wewe kwenda kupiga kura, nenda pale, kwa sababu kumbe mtandao wa Tume Huru ya Uchaguzi ni mkubwa mno. Wameniambia wana watu zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo ukitaja majina yako matatu, wakiingiza wataona na picha yako na taarifa zako zingine, watakuuliza kuhakiki tu tarehe yako ya kuzaliwa, unasema wao wanaiona pale, mwaka wako wa kuzaliwa, jina la mama yako, mimi mama yangu anaitwa Naitobwake Gabriel, wanaiona pale. Kwa hiyo ni mfumo mzuri mno, lakini fikiria ningetumia gharama kiasi gani kusafiri mpaka Dar es Salaam, gharama za usafiri, muda na kadhalika, pengine hata nisingeenda kuhuisha taarifa. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema ambalo tume limefanya kwamba popote pale ulipo kwa kweli unaweza ukahuisha taarifa zako. Lakini kingine ambacho nimefarijika sana, kumbe unapokwenda kuhuisha kwenye mtandao unaweza ukasema kumbe mimi naweza kujua tu majina matatu ya Elisante Gabriel Laizer nikaenda kuhuisha kwenye mtandao, lakini kumbe kuna vitu vingine watakuuliza na hatimaye kuna code number ambayo itatumwa kwenye simu yako pale ambapo utakamilisha taarifa fulani za siri ambazo kwa kweli itatakiwa unazijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo wametunza, wameweka tahadhari kwamba watu wasiweze kuingia tu kwenye tovuti na kufanya mambo ya ajabu. Wamechukua pia tahadhari za kiuhamiaji kwamba wageni wanaotoka nchi za nje wasiingie tu wakafanya usajili bila utaratibu. Kwa hiyo kuna masuala ya vitambulisho ambavyo vinatambulika ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi vyote hivi nimeona kwamba kwa kweli wamejipanga vizuri. Na nirudie tena, swala hasa la kutumia TEHAMA mimi limenifariji sana, kwa sababu watu wengi hilo lingewafanya wasite na kushindwa kuhuisha taarifa zao, lakini kama anaweza kuhuisha kwenye simu, kwenye mtandao, nadhani wito wangu tu au ombi langu kwa tume ni kwamba wajitahidi kutoa elimu ya uhuishaji sasa kwenye jamii, ili jamii itambue zaidi hizi njia mbalimbali za kuhuisha taarifa zetu.